Ubora wangu. Arrest me, Raila dares president. Katika ukurasa wa 5, hili vumbi wala halitulii. Ilivyo sasa ama inavyoonekana ni kwamba vumbi hili halitulii leo wala kesho. Jua wakati mwingine wakati kuna vumbi unaambiwa nyunyiza maji, nyunyiza maji, vumbi itulie, vumbi ishuke. The Right Honorable Raila Amolo Odinga is not taking a step back, instead ana push forward. Amesema kwamba hatoacha kung'ang'ania haki ya mwananchi wa kawaida na kwamba serikali lazima itawajibika. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party leader Raila Odinga has dared President William Ruto to arrest him as he signaled looming demonstrations and declared he will not relent in his push to install a government of the people. Tutaona kwamba kuna uwezekano tukaona watu wakiitwa wajitokeze kwenye maandamano, lakini amesema harudi nyuma. Kumbuka rais naye akamwambia bring it on. Ukurasa ni wa 5. Hii vuta ni kuvute itaisha lini? Langu jicho na sikio. Ruto naye ambaye ni rais amezungumza kwengine. I won't relent in pursuit of tax evaders. Katika ukurasa wa 4, Rais Ruto amesema hawa ambao hawajakuwa wakilipa ushuru ama wale ambao wanapaswa kulipa ushuru, hamna cha nini wala nini, lazima watalipa ushuru. Amesema pia naye hatorudi nyuma, hatosita, lazima Wakenya wote wanaopaswa kulipa ushuru walipe ushuru. Ukurasa wa 4. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation, hii ni bahati tu ama ni bahati tu? Sikia. Alarm as killer building firm bags 20 billion housing tender. Kenya shillings. Eh? Alarm as killer building firm bags Kenya shillings 20 billion housing tender. Sikia, hawa wanaitwa Epco Builders Limited. Hawa Epco Builders Limited, kuna jengo walolijenga kule Nandi County na kwa bahati mbaya lile jengo likaporomoka, jambo ambalo lilipelekea kwa mtu mmoja kupoteza maisha yake. Lakini bado tena wamepata tenda nyingine huku Machakos. Epco Builders Limited unaambiwa kwamba wamepata tenda ya takriban shilingi bilioni 20 kujenga nyumba takriban 5360 katika mpango huu wa affordable housing. Sasa imekuwaje tena eti wamepata hii tenda baada ya jumba moja waliokuwa wakijenga kule Nandi kuporomoka, jambo ambalo lilipelekea kwa Mkenya mmoja kupoteza maisha. Leo hii wamepata tenda tena hapa Machakos hapa ya 20 billion. Ni bahati au ni bahati? Ukurasa wa 7 Daily Nation.
Gazeti la Standard wanasema dreams at risk, kwamba ndoto za watoto, baadhi ya watoto wengine wakiingia form 1, inasemekana kwamba kuna wale watoto ambao huenda wakakosa kuingia shuleni kwa sababu ya kukosa karo. Haya yamo kwenye ukurasa wa 4 na 5. Hawa ni watoto wengine waliitwa katika shule kubwa, lakini kwa sababu wanatoka kwenye familia zijiwezi, huenda wasiende shuleni ama huenda wasipate nini masomo, na hapo ni changamoto pia. Wazazi, kumekuwa na scholarships nyingi sana. I hope sometimes mzazi pia ukai tu kwa nyumba na mtoto ukingoja kusema ati sina, maanake scholarships zimekuwa nyingi na watoto wengine hapa nikiona tayari marks yao inawafanya wa qualify for some of the scholarships. Okay, ukurasa wa 4 na 5. Kwenye ukurasa wa 6, shame of mass graves amid empty promises. Wanaangazia kwamba huko Northern Kenya wanasema kwamba mbwa koko na fisi na wanyama wengine wanatafuna minofu, manake mifugo wengi wameaga. Lakini wanauliza, kulikuwa na ahadi kwamba kutakuwa na project ya kuokolea hawa wakulima. Hii project ilienda wapi? Kwamba mifugo wangenunuliwa, hiyo project ilienda wapi? Sasa wana wafugaji wana hasara kubwa. Ukurasa wa 6 kwenye gazeti hili, ukurasa wa 22 wanaangazia mitaa mbalimbali hapa Nairobi City estates fast turning into slums, kwamba kulikuwa na mitaa ya kifahari Kileleshwa, yes, kina Lavington na wapi, lakini leo hii ukienda wamejenga flats ambazo zinafika mpaka 15th floor. Sasa starehe iliyokuwa kwenye mitaa hii ya kina Kilimani, Kile, sasa starehe haipo.
Wale wa zamani wakile wakiuliza, wapi usimamizi wa jiji la Nairobi? Mbona mnageuza mitaa hii ikawa kama vijiji? Haya, soma mengi ukurasa wa 22 ndani ya Standard.
Taifa Leo, tunarudi kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga. Picha yenyewe hapa sasa. Gusa Uhuru uone. Raila amkanya Ruto kumwandama mtangulizi wake kwa madai halipi ushuru, akisema Kenyatta anastahili heshima. Gusa Uhuru uone ndio taarifa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Taifa Leo. Kwa sawa?
Najaribu kufikiria hiyo statement. Gusa. Gusa nani?
Picha yenyewe umeiona alivyonyosha kidole. Gusa Uhuru uone. Dare touch him.
Lakini Uhuru hajaongea.
Taifa Leo Raila ndo ameongea.
Nauliza. Lakini Uhuru hajaongea.
Mimi nitabaki hapa kwa Taifa Leo kwamba Raila Amolo Odinga ndiye ameongea.
Haya. Sawa. Twende kwa dondo. Twende kwa dondo.
Gusa Uhuru uone.
Haya. We?
Unaona?
Sawa.
Kidole chenyewe. Ukurasa wa 9. Utamu wa Taifa Leo siku nyingi na kujuza kwamba ni dondoo. Atea, kazi ipo. Tena iko kazi kubwa sana hapa.
Wapi?
Nanyuki wasusia kuimba kwenye hafla kwa kupimiwa mlo.
Wakakataa waimbi. Walikataa wataimba.
Hatutaimba.
Hii chakula kidogo.
Wenyewe tumekuja hapa, tumekuja na njaa zetu. Tunapaswa kuimba baada ya kula. Mnatupa chakula kidogo, kisha mnatarajia tuende pale kuimba na kutoa vigelegele.
Hatuimbi.
Wala hatutaimba na hatutatoa vigelegele.
Haya.
Wakakataa.
Wale walikula basi waimbe.
Chakula kilikuwa kidogo, kila mtu apate kidogo. Kila mtu apate kidogo.
Ilikuwa hafla ya
Si ati kwamba ni kidogo, ati ninio?
Kwa hiyo kuna mahali unaweza kutaka chakula na hakipo. Si unakula tu ile kidogo na kunywa maji ukienda.
Ilikuwa ni hafla ya uko sure unataka kujua?
Ilikuwa hafla.
Kuchangia pasta kununua gari.
Wachana na wewe.
Walikuwa wameenda kuchangia pasta kununua gari.
Sawa. Aya, sawa. Watakula kwa.